Hey, what's up? Mambo vipi? Karibu katika channel yangu, Erica Lulakwa ndio jina langu. Leo nimekuja leo najibu maswali. Leo najibu maswali ambayo niliulizwa kwenye video zangu zilizopita zinazohusiana na kazi ya kusaidia kwenye nyumba, kwenye familia hapa Marekani. So, najua watu wana maswali mengi na wengine wanataka maelezo. Anyways, katika video yangu iliyopita, kwanza kabla sijaenda, kama utakuwa hujanipigia bado kura kwenye Tanzania Music Awards, nao basi fanya hivyo kabla, kwa sababu mi hapa mwaka huu nimefanikiwa kuingia kwenye tuzo za muziki Tanzania 2024 katika vipengele viwili, muziki bora wa mwaka wa asili na mwanamuziki bora wa nyimbo za asili wa mwaka, eh? Kwa hivyo ni vipengele viwili. Kwa mtandao unaandika tanzaniamusicawards.com, alafu unaenda pale itakupeleka kwenye vipengele vyote vingi. Utakuta nenda kwenye muziki wa asili, traditional music, pale bonyeza, itakupeleka kwenye subcategories mbili. Kuna mwanamuziki bora wa nyimbo za asili wa mwaka na wimbo bora wa mwaka. Pale bonyeza ya kwanza ile itakupeleka kwenye majina yanayoshindanishwa, utabonyeza Erica Lulakwa, itakupeleka kwenye kupiga kura, utabonyeza pale itakuonyesha ushapiga, unarudi tena kwenye kipengele cha pili, wimbo bora wa mwaka, unabonyeza, itakupeleka kwenye majina, chagua Erica Lulakwa. Baada ya hapo utachagua Erica Lulakwa and then utabonyeza, itakupeleka sehemu ya kupiga kura, click to vote. Utabonyeza pale, utakuwa umemaliza kunipigia kura na utakuwa umetisha sana. Basi share hii hapa na wenzako, ndugu jamaa na marafiki na majirani, utakuwa umenisaidia sana. Kura zinamalizika kupiga mwezi huu, mwezi huu, mwishoni mwa mwezi huu tarehe 28 mwezi wa 9. So utakuwa umetisha sana. Alafu kingine kuna video yangu niliyotuma pale sijaweka namba ya kupigia nani. Kwa hiyo mtu atakayeweza kusikiliza hii hapa, hii ndo namba ambayo utaenda kupiga kwenye simu sasa kwa kutumia message, ujumbe. Unaandika Erica Lulakwa dash Aragoba dash T F tatu na moja T tatu sifuri sifuri moja and then unatuma kwenda namba 0738259611. Ukimaliza hapo unatuma tena ujumbe wa pili kwa kipengele cha pili, unaandika Erica Lulakwa dash Aragoba dash T elfu mbili mia tisa na mbili mbili tisa sifuri mbili. Basi ukituma unatuma kwenda namba 0738 259 611 moja moja mia mbili hamsini na tisa sifuri saba tatu nane mia mbili hamsini na tisa mia sita kumi na moja. Utakuwa umemaliza. Basi waambie na ndugu zako jamaa na marafiki waweze kunipigia kura, utakuwa umetisha sana. Anyway, sasa naenda kwenye maswali yenu. Hii nilikuwa nimesema, niliandika sio lazima kuwa na agents Tanzania ili kufanya nini, kuweza kutuma maombi ya hizi kazi, ya kufanya kazi ya kusaidia familia za hapa Marekani. Kwa kuna watu mmeandika message kweli na nitaka nizinanie hapa, nawaambia kwamba ninafuatilia na ninafanya nini, na sasa hivi nataka nisome afu nijibu. Kama mtu kama na maswali zaidi basi pia mniambie, nitakuja kuyajibu pindi pale nitakapo pata muda, kwa sababu mimi nawajali na nataka nyinyi mfanikiwe pia kwa njia moja au nyingine. So na mtanisamee sitasoma jina kwa sababu sijui kama mnaniruhusu, eh? Okay? So swali la kwanza unasema, huyu hapa anasema tu kwamba very nice, asante, asante wewe si mchoyo, okay, asante. Tunajitahidi vile tunavyoweza kuweza kushare vile vitu ambavyo tunaona vinaweza kuwafanikisha wengine. Kwa asante sana. Nahitaji hizo kazi, napataje dada? Nisaidie tafadhali. Kama utakuwa umefuatilia video zangu zilizopita, nitaomba usikilize. Nilisema kwamba kuna agencies mbalimbali ambazo ziko katika nchi husika, lakini hii hapa pia hauhitaji kuwa na agency ili kuweza kupata hizi kazi. Kwa cha maana inabidi utafute sehemu yenye mtandao, uende utype pale aupairinternational.com, pale utapata kila maelezo. Kwa hiyo ukipata maelezo pale ndo utafuata kitu ambacho unatakiwa ukifanya, na nimeshaelezea kwenye video zangu zilizopita. Kwa hiyo basi nitaomba mfanye hivyo.
Hello dada, mimi nataka hizo kazi. Ni Mtanzania, nina miaka 30, ninaweza kulea watoto vizuri, nipo Oman. Narudi Tanzania mwezi wa 10. Kulea ndio kazi yangu. Hiyo nina miaka mingi nafanya kazi hiyo. Naomba nisaidie ili niweze kupata nafasi. Aha, sasa ndo kama nilivyosema kwamba sitaji majina. Basi kwa hiyo kama umenifuatilia kwenye video zilizopita, hawa watu wenye wa agency hawa au hawa watu ambao wanahitaji familia ni kuanzia miaka 18 mpaka 26. Unaona eh? Lakini kuna kazi nyingine tu bado ambazo mtu unaweza ukazipata ukifuata njia nyinginezo ambazo sio za hii hapa. Lakini hizi hapa za kusaidia familia kwa ni kuanzia 18 mpaka 26. Okay, dada, mimi na kipaji cha kusuka, inawezekana kupata nafasi? Nafasi zipo, ile inabidi kwanza kupata kwanza kufuata zile nani njia zile za kupata kwanza passport yako, upate visa, afu ndo uweze kuanza kuomba sasa kuja hapa. Kwa hiyo pia nayo ina mlolongo mwingine. Hello Erica, I'm here from Kenya. Niko na dadangu ambaye sasa hivi yuko Germany as au pair na alikuwa France for one year. Is she qualified to be an au pair in USA? She is 24. Yes, of course. Irene Kamua, nisamee nitakutaja jina lako eh? Ndio, of course she's qualified. Very, very, very qualified. Oh, and she has the experience already, so all she needs to do is just apply. So she is qualified, yes, to come to the USA for that matter. Okay, thanks. Kama sijui Kiingereza je? Ah, kama hujui Kiingereza basi anza kujifunza funza. Maana unatakiwa ujue Kiingereza kidogo ili uweze kufanya hizo kazi, kwa sababu watu wenyewe wanaokuja hapa kuna watu wanaongea Kiingereza wengi. Sasa kama hujui Kiingereza na itakuwa changamoto. Kuanza kujifunza kuanzia sasa hivi. Unasema simama kidogo basi. Ah, nisimame sijata. Haya. Na wewe unaitwa nini? Cosmas Moshi. Hujaeleza vizuri but I know. Haya Cosmas bwana. Kama hii hapa, kama unaona kwamba hujaelewa vizuri basi useme kwamba una ueleze ili uweze kueleweshwa vizuri. Kuna watu wengi hao wote wamenielewa, wewe tu ndio hujanielewa. Kwa hiyo na kama unaona basi wewe una maelezo zaidi, hebu yaandike hayo maelezo basi hapo mazuri ili mimi niweze kuyaelezea hapa. Hakijaharibika kitu. Habari dada Erica, nzuri. Kuna nyingine, kuna nyingine, kuna word pair, kuna word pair. Ah, kama hivyo basi ni vyema, ni vyema, ila mimi nilikuwa naelezea ni moja tu. Kwa hiyo kama hiyo nyingine huko nako ni nzuri. Cosmas Moshi. Dada, kufuatilia sana ila naomba namba yako. Aha, hizi za namba nahisi nilisema kwamba naombeni mnani mwingie DM yote mnitumie za kwenu afu mimi nitawatumia, au sio? Sawa. Anyways. Aha. Aya, hawa wote basi walikuwa wananiomba nini? Walikuwa wananiomba namba na nimesema kwamba mtu ukitaka kupata namba yangu nenda DM kule nitumie ya kwako na niambie, basi mimi nitakuja nitakutafuta, hiyo haina shida. Kwa hapo ndo kuna haya hapa. Kwa watu naombeni mfuatilie sana maelezo ambayo nakuwa nayaweka. Alafu ile link nilishaiweka lakini nitaiweka tena hapa. Kwa mfano iko hapa hapa chini hapa niko nasoma hapa. Kwenye pale kwenye maelezo hapo chini kwenye videos ambazo nimetuma utapata pale www.aupairinternational.com. Basi ukipata hapo itaweza kukupeleka na kama mtu utakuwa huelewi basi utaniuliza tu maswali nitakuelewesha. Kwa kusema yote basi na asante, asanteni sana. Na nimekuja kugundua kwamba sio basi watu wote wanaoniangalia sio wote wanaongea Kiswahili, kwa sababu kwa hiyo vitu vingine nitakuwa navisema nitakuwa navielezea kwa lugha ya Kiingereza ili wale pia ambao waongee Kiswahili na wenyewe waweze kuelewa. Haya, asante. Kama una maswali basi niandikie hapo chini na nitakuja kuyajibu hapa. Mpaka wakati mwingine, na videos nyinginezo pia niliona kuna maswali. Maana sasa hivi kuna watu wanaenda wanaangalia videos za zamani wanaandika maswali, nazo nitazipitia wakati mwingine nitazileta hapa, mtakuja mtazisikia. Asante na tuona wakati mwingine. Bye.